Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba lile sakata la ushindani kati ya Harmonize Konde Boy na Diamond Platnumz bado linaendelea na mambo yanazidi kuwa ni moto baada ya Mwijaku kufunguka baadhi ya vitu kuhusiana na vitu ambavyo vinatokea huko Marekani kati ya Harmonize pamoja na vitu ambavyo anavifanya low key, hususan ni kwamba kwa takriban kama wiki hivi na nusu amekuwa yupo tu ametulia kule Marekani. Harmonize inasemekana kwamba kuna project ambazo anazirun low key kutokana na ushauri wa Mwijaku. Tofauti kabisa, anataka kufanya vitu tofauti kabisa na vile ambavyo alivyokuwa akifanya Diamond Platnumz alivyokwenda kipindi kile Marekani kwa ajili ya kuwania tunzo za BET, alivyokosa tukamwona amepiga picha na wasanii wengi sana maarufu kule Marekani. Sasa Mwijaku akasema kwamba yeye kwa upande wa Harmonize atamshauri afanye vitu tofauti kabisa na vile ambavyo Diamond amevifanya. Na Mwijaku of course amefunguka tena na kutilia mkazo swala hilo hilo kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kuwepo kule Marekani na kufanya vitu tofauti na Diamond. Mwenyewe anamuita kwamba Diamond ni modo na ndio maana ameenda Marekani kwa ajili tu ya kupiga picha na mastaa. Sasa nitakuletea hiyo update, lakini kwa sasa hivi nataka nizungumzie issue ambayo watu wamekuwa wakilalamika sana mitandaoni kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kuwepo hapa Tanzania na hakuna kashikashi yoyote ile ambayo inaendelea. Watu wanadai kwamba inakuwaje Diamond yuko Bongo alafu nchi imepooza. Kwa hiyo watu kama vile wameandamana na wanadai kwamba Diamond ameachiwa nchi na Harmonize, lakini hakuna chochote kinachoendelea. So kuna page hapa zimeandika kuhusiana na swala hilo, nataka nikusomea hapa baadhi ya page ambazo zimeandika kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa Karima Story amepost hiyo issue na ameandika kwamba kuna post hapa ya Diamond afu imeandikwa kwamba Diamond kaachiwa nchi na Harmonize lakini imepoa, yani baridi, bora tu Konde mwenye nchi bora Konde mwenye nchi yake arudi, maana Watanzania wamemisi mziki mzuri. So hiyo ni moja kati ya posti ambazo zimesambaa sana mitandaoni. Hata ukipita katika page yetu ya Instagram ya Drama TZ utakutana nayo, tumekuwekea hiyo post. Sasa hapa chini kati katika caption kwamba bwana Harmonize rudi baba, uchukue nchi yako, wameshindwa kuitendea haki. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Dorothea Caroline 9 amesema bwana Kari mlala muda wa kutafuta mtoto wa kike huu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Girl Platnumz amesema kwamba bwana kwa kuachia wewe kibiriti ngoma, Diamond bado ana trend namba 1 wiki nzima huko YouTube. Joketi amekuja akaandika kwamba siku Diamond akikukamata utaita maji mma. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Baby Now Official underscore anasema kwamba jamani, mnapotosha huyo mnampotosha huyo Harmonize. Imagine alikuwa amempiga gepu la milioni 100 on YouTube Rayvanny, lakini sasa hivi imebaki kama milioni 15. Wewe sawa na Audiomack alimpita kwa milioni 7, lakini sasa hivi Harmonize ana milioni 30, Rayvanny ana milioni 28. Huko Boomplay ndio haiongeleki kabisa. Rayvanny ana milioni 51 streams, Harmonize ana milioni 21. Kwa trend Instagram hata Mr Mboneke ana trend. So hayo ndo maneno ya watu. Wanadai kwamba Harmonize ana trend sana Instagram, lakini katika streaming platforms huko ni kwamba anakimbizwa vibaya mno na Rayvanny. Sasa hii issue ya kwamba Rayvanny kukimbiza streaming platforms, nilishawahi kuzungumzia hii issue nikasema kwamba ukitazama hizi streams ambazo anapiga Rayvanny, of course Rayvanny ni msanii wa pili kwa kupiga streams nyingi akitoka Diamond Platnumz. Harmonize apigi streams nyingi kiasi hicho, lakini ukiangalia aspect mbili za manufaa ya hizi streams utakuwa unaelewa kabisa nini nazungumzia. Kwanza kabisa Rayvanny na Diamond Platnumz, hizi social platforms nyingine au streaming platforms nyingine ambazo kama vile Audiomack, Spotify, Boomplay na iTunes, wao wanapromote sana kazi zao kule Marekani katika New York Times Square, wanalipia zile billboard kule kwa ajili ya kupromote kazi zao, na ndio maana wanapata streams nyingi sana. Kwa hiyo wanatumia gharama kubwa mno kulipia ile billboard pale New York Times Square, ambayo gharama yake kuweka pale tangazo lako ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ukipiga gharama ambazo wanatumia kupromote nyimbo zao ili wapate streams nyingi huko Boomplay, Audiomack, Spotify na iTunes ni kubwa kuliko hata kiasi cha pesa ambacho wanaingiza huku katika hizi streams. Kuna uwezekano huo. Lakini hata kama streams zinaingiza pesa nyingi kuliko gharama za kupromote, basi itakuwa ni kiasi kidogo sana. Lakini ukiangalia pia kwa aspect nyingine kuhusiana na Rayvanny ni kwamba ule mpunga wote anaoingiza kupitia zile streaming platform anavuta asilimia 30 tu, iliyobaki yote inarudi katika kampuni ya Wasafi. Tofauti kabisa na Harmonize, yeye mpunga wote anaopiga anaingiza mfukoni. So hicho ndio kitu ambacho nilishawahi kugusia. Kwa hiyo hata kama ukizungumzia kwamba Rayvanny anamkimbiza Harmonize kwa streams katika hizo digital platforms, ukumbuke tu kwamba Harmonize atakuwa anaingiza kiasi kikubwa sana cha pesa tofauti na Rayvanny, kwa sababu Rayvanny kuna asilimia takriban 70 inasemekana kwamba zinarudi katika kampuni, yeye anavuta 30 tu. Sasa hapo Konde Boy streams anazopiga yeye hata kama ni chache kuliko Rayvanny, lakini yeye mpunga wote anaingiza mfukoni. Ukirudi Instagram sasa ndo unakuta tena yale yale kwamba Harmonize anamkimbiza vibaya mno Rayvanny, yani topic of the town sasa hivi ni Harmonize mwanzo mwisho. Ni kwa takriban kama tokea mwaka huu uanze, Harmonize amekuwa anazungumziwa zaidi kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. So hii inaonyesha kabisa kwamba bado hata kama ukipiga vipi, Harmonize bado anaweza akawa anamkimbiza katika kila aspect Rayvanny. So ukiachana hilo ni kwamba hayo ni kwa mujibu wa baadhi ya maoni, nikaona bora nikupe hiyo tu kwa faida yako ujue kwamba what's going on, what's popping. So ukiachana hiyo issue, tukirudi katika ile issue ya mwanzoni kabisa ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba Mwijaku ameongea mazito kuhusiana na hii issue ya Harmonize kwenda kule Marekani. Anadai kwamba bwana Harmonize anafanya kazi kule na wasanii wakubwa sana kule Marekani, lakini tu apigi nao picha. Yani kupiga picha, Mwijaku amempiga marufuku Harmonize haruhusiwi kupiga picha kule Marekani kwa sababu asifanye vitu kama vile alivyokuwa akivifanya Diamond Platnumz alivyokwenda kule Marekani. Kwa hiyo kuwepo na tofauti namna hiyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa nataka umsikilize hapa kidogo Mwijaku, alafu tutaendelea.
Uweze kufanikiwa. Na nisikufiche tu, Harmonize kule kwanza kuna nyongo ngoma inakuja, na nikupe habari zenu, wasanii wakubwa tayari kina Snoopy, kina Dr. Dre, kina Rick Ross tayari wameenda kwa Harmonize, wameomba kufanya naye collab, na nimemuonya usiposti picha hata moja, wache waposti wao.
Yeah, so hayo ni maneno ya Mwijaku.
Sisi sio mamodo, wanaoposti ni mamodo. Yes, sisi sio mamodo. Ile ni mwanamuziki, mwanamuziki kazi yake kuonyesha matukio ya muziki. Ndio maana
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea hapa. Akasema kwamba wao sio mamodo. Kwa hapa hili ilikuwa ni dongo amemtupia Diamond kwamba yeye ni modo kwa sababu yeye ngoma zake, sorry, yeye alivyoenda kule Marekani alikuwa anapiga picha tu, kazi hatujaziona. Inasemekana zipo katika album, lakini tusubirie tuone kama kweli lisemwalo lipo au la. So kwa sasa hivi naomba uweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Cha msingi zaidi usisahau kusubscribe ili kila tunapoweka update uwe unaipata. That's it, your boy is out.